Mfanya biashara mmoja alifika ofisini kwangu siku ya Jumatatu. Na siku nilifika mapema kwenye ibada ya Morning Glory, nikaongoza ibada, na nilikuwa nasafiri naenda Mbeya. Nilikuwa nimealikwa na Mwambeta nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Alipofika ofisini pale akakuta secretary akamwambia mchungaji ameshaondoka saa nyingi. Alifika kwenye saa 3 na mimi nimeondoka saa 1. Akamwambia ameondoka saa nyingi anakwenda Mbeya. Yule jamaa akasema nina sadaka ambayo nimepewa maelekezo ya mchungaji. Parishika akamwambia mwinjilisti yupo na mimi nipo na watu wengine. Weka tu hapo madhabahuni tuko. Akasema namtaka mchungaji. Akamwambia kama ni mchungaji hayupo. Bahati nzuri alikuwa na namba yangu ya simu. Akanipigia simu, niko Chalinze. Nikamwambia niko Chalinze naelekea Morogoro naenda Mbeya. Akanambia mchungaji, ninakuomba paki gari. Nikasema tena pepo shino. Ni paki gari Chalinze kwa ajili ya sadaka? Naambia ndio. Nikamwambia hapo kanisani tuna maboksi ya maombi. Akaniambia sio habari ya box la maombi, ni habari yako. Sasa kwenye pastoral care and counseling tunafundishwa juu ya mtu aliye na sadaka yake na aliyepata msukumo mahali pa kuipeleka. You will never stop him. Nikapaki gari. Nikamwambia dereva tupaki gari Mbeya tutaenda. Tukishindwa tutalala Morogoro. Nikapaki gari. Akatumia within kama 1 hour akawa amefika pale tulipokuwa. Katikati ya barabara ameona gari yangu akaanza kupiga yowe mwenyewe, analia. Nikamwombea katikati ya barabara. Yaani njiani hajali watu, kilio alivyoniona. Nikaipokea sadaka yake, nikamwombea, nikambariki. Alitoa $3,000, $3,000. Akanambia nina haraka sana mchungaji, kwa sababu leo ninaondoka na ndege ya jioni, na ndege ya saa 2 usiku kuelekea China, na nakwenda kwenye biashara ambayo nililazimika na Mungu ameniambia usiku nitoe sadaka. Sijui ni kwa nini. Wapendwa, wakati wananipa hizo $3,000, nina watoto zaidi ya 5 wamefukuzwa ada wa vyuo vikuu. Nikamwombea, nikambariki. Nina mtoto alikuwa Morogoro University, Jordan University, tena ni padri, alikuwa anasoma philosophy. Kuna mwingine alikuwa University ya ardhi ya Sokoine, na mwingine alikuwa pale Mzumbe. Kwa hiyo nikafika pale nikachange, nikawaambia niwakute getini niwape ada zenu haraka. Hawana chakula, hawana ada. Kila mtoto aliyekuwa pale namwambia mumuombee fulani, mumuombee fulani, ndiye ametoa hizo hela. Na wengine walikuwa Musti kule Mbeya. Fika Mbeya nikawapa muombee fulani. Sasa tumemwombea pale, nimeondoka na safari naelekea. Yeye ile jioni anaenda airport ya Dar es Salaam. Amefika hiyo njia ya si unaitwa nini gate, si gate, si gate, si wapi huku, wakati unaenda airport. Kwenye njia panda kwenye mataa imekuja grupu ya majambazi wana silaha za rashasha pale kwenye mataa, wamezunguka gari. Ni kitendo cha dakika 3. Gari aliyokuwa amepanda imechakazwa na risasi. Ye mwenyewe amekuwa yani amepigwa risasi zaidi ya 17 za haraka haraka. Alikuwa ana pesa amebeba ambazo anakwenda nazo China, $300,000. $300,000. Kwa kumbe tangu anakusanya dola kwenye mabureau de change watu wanamwangalia tu. Na miaka hiyo ya huko nyuma watu walikuwa wanasafiri na dola sana kwenda China sana. Kwa hiyo ameondoka, amevamiwa, amepigwa hayo marisasi, wamemwacha pale akiwa mahututi, wamebeba zile fedha wameondoka nazo, wakaingia humo ndani kama vingunguti vingunguti fulani. Kwa hiyo yule pale raia wanajaribu kukaribia kumsaidia, wanaofika wanamalizia zile zilizobaki. Yeye mwenyewe alipigwa hayo marisasi yote. Sasa cha ajabu, Mchaga naanzia na mtu, naanzia na dola. Akabebwa akapelekwa hospitali ya Muhimbili Emergency. Mungu alivyo wa ajabu.
Akafanyiwa emergency operation, ndani yake tumboni kuliingia risasi mbili tu. Lakini zile nyingine zote zilipiga piga na nyingine zikapiga, nyingine zilikuwa zinachanja kama nyembe. Hakuvunjika mfupa hata, huwezi kuamini. Wale majambazi wameingia ndani ndani Uswazi, wameenda wamefika mahali ambako wamekuta gari ya polisi ya doria, wamepaki pembeni, wanakunywa supu huko Vingunguti ndani kwa mama ntilie, hawana hili hawana lile. Kitendo cha unajua kila mtu hapa duniani ana mtesi wake. Yani una mtu ambaye ukimuona unashtuka. Panya akimuona paka anashtuka. Mfanyabiashara akimuona afisa wa TRA, dereva akimuona trafiki, jambazi akimuona polisi, mwenye dhambi akimuona mchungaji. Kwa hiyo haraka walivyoona gari wanageuza hivi, wakaenda wakaingia mtoni, gari ikapiga kule. Wale majambazi walikuwa sita, wakafa on the right time kule kule mtoni. Na maaskari wakaenda kule mtoni kwenda kuokoa na nini, wanafanya raia wema, labda huyo gari imepata accident, kwenda kuangalia wana masilaha wana manini, kupekua zaidi dola 300,000. Ndio matrafiki polisi wanapiga simu, kuna ajali imetokea hapa, lakini tunaona kama ni majambazi. Anasema no, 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 tumeshawatafuta muda mrefu, hawa walivamia njiani, wamempiga mtu nusura ya kuua na tunawatafuta. Lakini dola zikapatikana, ikaonekana na huyo mgonjwa mwisho alipona na dola zikarudi. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana vigelegele vya shangwe na makofi yanayoeleweka. Haleluya! Mpaka kesho, mpaka hata kesho nikimwambia ni aje hapa kutoa ushuhuda, yupo anaishi, ananiambia mchungaji, ni ile sadaka niliyohimizwa na uniwekee mkono.